Tunaweza kuihitaji hii sasa ni kufuru ama maangamizi? Nazungumza kuhusiana na Erling Haaland. Baadhi wanamuita jini, lakini baadhi ya wachezaji wenzake wanasema yeye sio jini, bali ni mchezaji wa kawaida tu ambaye amekuwa na kipaji lakini pia anajituma. Nazungumza kuhusiana na mechi ya siku ya jana ya klabu bingwa katika bara la Ulaya ambapo Manchester City wameshinda kwa mabao 7-0 dhidi ya klabu ya RB Leipzig katika mchezo ambao Erling Haaland peke yake amefunga mabao 5, lakini pia Gundogan akifunga bao 1, lakini pia De Bruyne yeye pia akishindilia msumari ambao unakamilisha mabao 7 ambayo waliyapata siku ya jana. Kwa ushindi huo sasa Manchester City wanaingia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa katika bara la Ulaya. Ikumbukwe katika mchezo wa kwanza klabu ya Manchester City pamoja na RB Leipzig kutoka katika taifa la Ujerumani walipata sare ya bao 1-1, na sasa ukijumuisha hapo mabao yanakuwa ni 8-1, huku Haaland akiendelea kutisha kama corona. Bana, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa wanaweza kuvunja rekodi za kipekee endapo tu hawatokumbwa na majeraha, hawatokumbwa na kizuizi chochote ambacho kitawafanya pengine labda wakae nje ya uwanja kwa muda mrefu. Una mtazamo wowote kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Erling Haaland 5 peke yake katika mchezo mmoja tena wa klabu bingwa katika bara la Ulaya? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia tatufikia.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.